Ni za shilingi 500 500, ni za coin, za sarafu. Kwa Kiswahili wanasema sarafu. Sarafu, coin zile. Basi akawa anatoa, anarusha chini, Hiyo ngapi hiyo? Hiyo ngapi? 500. Hiyo ngapi hiyo? Kachele na mlio unatoka. Kiangusha chini na mlio unatoka. Kachele ngapi hiyo? Anahesabu. Basi wakahesabu mpaka ile 500 ya mwisho kabisa. Kanchele anasema milioni 1 hiyo. Milioni milioni. Sawa. Basi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ni tajiri mkubwa tu, lakini bado anataka maskini amlipe. Ona kazi hiyo. Yule mfalme akafikiri, akachakata, akaambia, ehe, maskini una chochote cha kujitetea hapo? Yule maskini ya Mungu akapiga mpaka magoti, akakunja na mikono hivi. Ambia mfalme, ni kweli mimi nilikula ugali wangu na harufu ya samaki wake huyo papa huyo, lakini mimi sikujua kama nikila hiyo harufu kule yeye samaki wake atakosa harufu. Kwa mimi naomba mnisamehe. Mfalme akamwangalia akamwambia, wewe una makosa kwa kuwa umekiri mwenyewe, sasa unatozwa faini. Tajiri akashtuka, nani maskini akashtuka, hey, jamani, faini tena? Ambia tunakutoza faini ya shilingi milioni 1. Hey. Maskini yule akaanza kujitetea tena, jamani, mimi pesa tu ya kununua mboga kulia ugali wangu nimekosa, mpaka nimekula na harufu. Jamani, mnanitoza mimi milioni 1 hiyo naitoa wapi? Ambia tunakupa siku 2, kama huna hiyo milioni 1 tunakuhukumu. Tunakuhukumu kifungo cha miaka 20 jela au miaka 50 jela. Hey, 20 ama 50? Ambia hey, tunakuhukumu hivyo. Maskini yule akafikiri, akatafakari, akasema, jamani, mimi naomba mnihukumu tu hiyo miaka yangu 50 niende jela basi, kwa sababu sina hela, mimi siwezi kulipa hiyo. Akaambia tunakupa siku 2, kajitafute, kawaambie ndugu zako huko wajichange change na nini ili walipe hiyo milioni. Tajiri yule nakwambia akakaa pale kavimba. Vimba kabisa. Tegemea kupata milioni 1. Sababu mfalme akishaongea. Basi maskini yule ikabidi anyanyuke pale akatoka. Huku akili yake inawaza, mimi milioni 1 hiyo nitaipata wapi? Hiyo milioni naitoa wapi mimi? Akaondoka. Fika nyumbani akawaza we, akawaza na kuwazua. Akaona ngoja niende tena kwa yule tajiri walau nikamuombe msamaha, ila nisamehe. Kufika getini pale akamkuta mlinzi yule, nakwambia ni mkali kweli kweli. Akamwambia, toka, huruhusiwi kuingia humu ndani, toka uondoke. Basi ilibidi arudi zake nyumbani. Kakaa anawaza, kesho natakiwa enda kalipe. Kawaza we, akalala. Saa 5 kesho natakiwa hukumu ya kwenda kulipa hiyo milioni 1. Ikafika mpaka saa 3 asubuhi, bado masaa 2. Akaona hapana, mi bora nife tu, mi bora nife kuliko kwenda kuhukumiwa hiyo miaka 50 gerezani na kazi ngumu, na umri huu nilokuwa nao, nikitoka huko mimi nitatoka kweli? Kwanza nitatoka kweli? Si nitaenda kupata mateso tu, bora nikajifia.
Tengeneza kitanzi chake, akatafuta kamba, akatengeneza kitanzi, akawa sasa anahangaika kutungika mahala ili ajinyonge afe, ajinyonge ili afe. Mara anasikia mlango unagongwa, gongo gongo, kono ho, hawa tayari askari wa mfalme wamekuja kunifuata. Ukagonga tena mara ya pili, akasema hapa mimi nyamaze tu, yaani nisiongee nisijibu, kwa sababu wakiingia ndani hawa watanikamata. Ngoja mimi nifanye haraka haraka hapa nijining'inize tu. Kidogo mlango ukafunguliwa. Bwana mbona kimya bwana, anagonga vipi, mbona ujibu? Pap, anaingia Lukumbozi. Bwana vipi? Lukumbozi rafiki yake sana yule bwana, lakini kwa lile tukio hakuwahi kumwambia. Kijua kwamba hatuweza kunisaidia chochote yule bwana. Ingia pale Lukumbozi amuona, bwana vipi, mbona umeweka kitanzi hapa? Kuna shida gani? Anambia bwana wewe, nimekumbwa na matatizo. Tena matatizo makubwa tu. Tatizo gani? Mbona usemi? Hebu niambie, mimi nikusaidie, sina nini. Kwa nini hukuniambia mimi nikakusaidia? Na bwana mimi nilikuwa na hofu tu kwamba wewe hutaweza. Ambia hebu niambie. Ambia bwana, mimi nadaiwa milioni 1. Unadaiwa milioni 1? Wewe milioni umefanyia nini? Ambia, kwani basi nilichukua hela? Mimi sikuchukua hela. Ambia, sasa imekuweje mpaka wadaiwe hizo milioni 1? Ambia bwana, huyo jirani yangu tajiri hapa alikuwa anakaanga samaki wake papa. Sasa na mimi siku nilikuwa nimepika ugali wangu, nilikuwa sina mboga ya kulia, ya kula ule ugali. Sasa ikaja harufu ya huyo papa alikuwa anakaanga. Mimi nikalia ile harufu. Sasa kaenda kunishtaki kwa mfalme kwamba nimemaliza harufu kwenye samaki wake. Lukumbozi, ina maana sasa, ina maana kwamba unaenda kulipa milioni 1 unalipa harufu? Ambia hilo kweli janga. Hilo janga. Sasa unafanyaje? Ambia ndugu yangu, hapa mimi nimechanganyikiwa, mfalme ndio kishaamua kwamba nikalipe hiyo hela. Mimi sina hata hela, na hivi ninavyokuambia imebaki masaa haya mawili tu. Hivyo muda wote askari wa mfalme wanakuja kunifuata hapa. Yala. Basi haina haja kujinyonga. Mimi nitakusaidia. Utanisaidia? Ambia mimi nitakusaidia. Bwana mimi nitashukuru sana. Utanisaidia fedha kwenda kulipa? Ambia fedha mimi nitakusaidia na kwenda kulipa. Nitaenda kuzilipa mimi hizo hela. I say Mungu akubariki sana bwana. Mungu akubariki sana, Mungu akujalie sana, sina nini. Maskini yule akashukuru mpaka akamaliza. Lukumbozi akamwambia, sikiliza, mimi nakwenda kulipa hiyo milioni 1. Wala usio na wasiwasi. Kweli mshukuru Mungu kwa sababu mimi nimejitokeza, lakini pia ulipaswa kuniambia. Ulipaswa uniambie mapema. Anambia bwana wewe ndio hivyo. Anambia sasa subiri. Subiri bado masaa mawili. Anambia bado masaa mawili tu. Anambia sasa tukutane huko huko kwa mfalme. Anambia bwana utakuja bwana wewe? Anambia nakuja. Mimi nakuja. Wewe usisubiri mpaka kufuate hapa. Nenda mwenyewe. Kawaambie bwana nalipa hiyo hela milioni 1. Sawa, wakakubaliana. Lukumbozi akatoka huyo, kaondoka zake. Yule maskini akasema, ngoja nifuatishe anavyosema. Atoka pale anahesabu mguu kwa mguu, mguu moja, mbili, tatu mpaka kwa mfalme. Anaangalia muda, imebaki nusu saa. Ndio Lukumbozi huyu jamani, huyu ataniangusha jamani, mimi Lukumbozi huyu, mimi nafungwa leo. Mara imebaki robo saa. Hey, robo saa tena. Mara muona Lukumbozi huyo. Huyo anakuja. Amebeba kiroba chake. Kiroba kimefungwa hivi, kifurushi fulani.
Yule masikini pale pumzi ndio ikarudi. Uf, afadhali ikatokea. Mungu wangu, nilikuwa najua leo mimi nafungwa leo. Na bila shaka zile kwenye kiroba kile, kwenye kile kifurushi ni hela zile. Na ni kweli zilikuwemo hela mle. Basi afika pale, Lukumbozi ambia twende, twende ndani. Twende kwenye hukumu. Akaingia kule. Kule anamkuta tajiri yule kakaa kavimba. Subiri hela milioni 1. Hatuna kweli kweli. Mfalme naye yuko pale, yuko tayari. Basi waonekana wanaingia wawili. Katangulia yule masikini, nyuma yake yuko Lukumbozi. Ameshika fuko. Masikini akatoa sauti akasema, mfalme, nimekuja kulipa hiyo milioni 1. Tajiri kwanza akashtuka, kamwangalia akaona Yule mfalme akasema, umekuja kulipa eh? Sawa, leta hiyo fedha. Lukumbozi akanyosha mkono akasema, hey, naona semaje? Na bwana, mimi ndiye mlipaji. Ya, unamlipia? Eh, namlipia. Sawa, leta hiyo fedha. Ambia kwanza tuhesabu. Tuzihesabu. Ziko humu. Anaonyesha zile furushi lake. Fedha yangu hii hapa. Iko milioni 1 humu. Ya, sawa. Haya, ilete mlipia. Ambia kwanza tuhesabu. Kwanza tuhesabu. Ambia oh, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa kabisa. Haya, tuhesabu. Basi akawa sasa zile fedha ni za shilingi 500 500, ni za coin, za sarafu. Kwa Kiswahili wanasema sarafu. Sarafu. Coin zile. Basi akawa anatoa, anarudisha chini, Hiyo ngapi hiyo? Hiyo ngapi? 500. Hiyo ngapi hiyo? Kachele na mlio unatoka. Kiangusha chini na mlio unatoka. Kachele ngapi hiyo? Anahesabu. Basi wakahesabu mpaka ile 500 ya mwisho kabisa. Kanchele anasema milioni 1 hiyo. Milioni milioni. Sawa. Basi Bwana Lukumbozi akakusanya zile hela akazirudisha tena kwenye mfuko. Kwenye mfuko wake. Anamwambia mfalme, bwana mimi mfalme kazi yangu nimemaliza. Nimeshalipa tayari. Sasa ndio uzilete hizo hela akabidhiwe huyu. Ambia hapana. Hatuwezi kumkabidhi. Kwa nini sasa? Na umesema unataka kumlipia. Ambia si sauti imesikika hapa. Sasa sauti imesikika ndio vipi? Ambia kwani huyu maskini yeye alikula ugali na samaki? Sikala ugali na harufu. Si amekula ugali na harufu? Ambia yeye kweli amekula ugali na harufu ndio, lakini anatakiwa amlipe huyu milioni 1. Ambia sawa, amemlipa sauti ya fedha milioni 1 tayari. Kala harufu, kalipwa sauti. Yule mfalme akamwangalia Lukumbozi, akamtazama, akatoa kofia yake, akaanza kukuna kichwa, katikati ya kichwa kwenye utosi, na alikuwa na upara, yani ana upara hapa juu. Akawa anakuna sasa, huku anamtazama Lukumbozi. Nafikiri toa hukumu gani hapo? Tutakuja kumalizia. Wala usio na wasiwasi, endelea kufuatilia channel hii ya YouTube. Subscribe, preview, comment, share kilichomo humu na like pia vile vile. Lakini usisahau kubonyeza ako kakengele hapo chini Unagusa tu ndap, ukigusa tu ndap, basi unakuwa unapata taarifa kwamba sasa hadithi yetu mwendelezo wake umeshakuja, umeshaingia, ili uendelee kujua kwamba nini kiliendelea kati ya mfalme, masikini, Lukumbozi na yule tajiri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.